Bana, in case you don't know, mtu mzima LeBron James ndiye mchezaji wa kikapu bora wa muda wote, MVP, most valuable player wa muda wote. LeBron James anafahamika kama LeBron Raymond James SR ambaye alizaliwa siku ya Disemba 30 mwaka 1984. Kwa hiyo mpaka this time around ukitotalize umri wake utaona kwamba ana umri wa miaka 36. Amezaliwa katika jiji ambalo anafahamika kama Ohio, huku akiwa na urefu wa futi 6.9 au mita 2.06, lakini uzito wake ni karibia kilogramu 113. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ameanza career yake ya kimpira au career ya mpira wa kikapu au ameanza kuichezea NBA toka mwaka 2003, na kabla ya kuchezea NBA alikuwa akisoma katika shule ya St Vincent Mel ambayo iko huko Ohio, ndipo alikuwa akipiga kikapu. Lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mwaka 2003 mpaka 2010 alichezea timu ya Cleveland Cavaliers, lakini mwaka 2010 mpaka 2014 alichezea Miami Heat. 2014 mpaka 2018 alichezea Cleveland Cavaliers, na mwaka 2018 mpaka this time around mtu mzima LeBron James anachezea Los Angeles Lakers, huku akiwa amewahi kuchukua tuzo tofauti tofauti, yani nyingi nyingi. Na ikumbuke mwaka 2018 alichukua NBA All Defensive Second Team, lakini 2004 pia alichukua NBA Rookie of the Year, yani na tuzo nyingi nyingi ambazo nikianza kuzitaja hivi hatutaweza kufikia lengo la kuweza kumchambua na mchezaji wa basket wa kikapu mwenye ubora wa muda wote wa ligi ya NBA ya mpira wa kikapu huko nchini Marekani. Sasa twende moja kwa moja kwenye point. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo tayari ameondoka nchini Marekani, lakini kutoka katika nchi ya Marekani tayari ameacha legacy fulani au kuna alama fulani ambayo ameiacha katika maisha ya watu ambao wanaishi Marekani kwa upande wa mpira wa kikapu. Lakini si tu kwa upande wa mpira wa kikapu, tunafahamu Harmonize, kabla sijakusogeza na issue ambayo inahusiana na mpira wa kikapu, mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar amebahatika kutembelea zile point zote za muhimu za nchini Marekani. Harmonize amefika kwenye nyumba ya marehemu Gianni Versace ambaye alipigwa risasi mwaka 1997, mwanamitindo mmiliki wa brandi za Versace huko Las Vegas. Lakini pia Harmonize amebahatika kufika Hollywood The Walk of Fame, kule ambako yanaandikwa majina ya watu maarufu wakifariki, lakini pia ameweza kuvitembelea viwanda vya movie ambavyo vinapatikana kule Hollywood. Lakini pia Harmonize, kikubwa ambacho tukifahamu ni amebahatika kutazama mtanange wa mpira wa kikapu ambao unafahamika kama Dallas Mavericks pamoja na walikuwa wakichuana na timu ambayo inafahamika kama Nuggets, yeye akiwa na girlfriend wake wa sasa ambaye anafahamika kama BRIANA, moja kati ya raia wa Australia. Sasa nataka nikusogeze na kila kitu the way ambavyo ngoma ya Harmonize ilipigwa katika ligi hiyo. Lakini kikubwa pia mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe itakuwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakuwa kama tayari jiunga na familia yetu ya media na zile entertainment zote kali ambazo zinafanya poa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile entertainment zote kali ambazo zinafanya poa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Sisi tumekuwa ni watu wa kuletea ile entertainment yote makali ambayo umekuwa ukistahili kuweza kuyapata day and night. Na kikubwa pia shout out kwa wanetu kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255. Mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mkishow love now and then. Wanetu kutokea 256 Uganda pia tuna recognize ile love ambayo mmekuwa mkitushow, lakini 254 Kenya tumekuwa tukirecognize pia the way ambavyo mmekuwa mkitushow love. By the way, kabla sijaweza kwenda mbali, naweza kuwataja watu wafuatao. Tumekuwa tukiona comments zenu kwenye comment section. Naima na Joe, shout out to you. Angelina Kasembe, shout out to you. Kafa Sinkolongo, shout out to you. Drama TZ, shout out to you. East Vinus, shout out to you. Shout out nyingi ziende kwa Mtoto Media, shout out to you. Shout out nyingi ziende kwa Boss TV, shout out to you. Lakini shout out nyingi pia ziende kwa 24 Media TZ, ni watu ambao wamekuwa kwa comments zenu kwa comment section. Shout out nyingi ziende kwa Frank Francis, shout out nyingi ziende kwa Elias Hospital, shout out nyingi pia ziende kwa mtu ambaye anafahamika kama MJ ni Makaka, shout out nyingi ziende kwa Isaac Esaus, shout out nyingi ziende kwa watu ambao wamekuwa wakiweka comments zao kwenye comment section, Nixon Jonathan, na Wengine wengi tumekuwa tukirecognize ile love ambayo mko mkitushow. Sasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba Harmonize baada ya kuhudhuria mtanange huo kati ya Nuggets pamoja na Mavericks, ni kwamba ngoma moja ya Harmonize ambayo inafahamika kama Teacher iliweza kupigwa katika mtanange huo. Ni moja kati ya vitu ambavyo viliweza kuwafurahisha wengi, na Harmonize aliweza kufurahi baada ya mechi hiyo, aliweza kupiga picha na DJ ambaye alikuwa anahusika kuweza kuplace play ngoma ambazo zilikuwa zikipigwa huku party likiwa linaendelea au ule mtanange wa mechi ukiwa unaendelea nchini Marekani. Kwa hiyo ni hatua kubwa kwa mtu mzima Harmonize, lakini pia tunapenda kumpongeza. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Jeshi this time around ameweza kuweka kambi yake sehemu ambayo inafahamika kama Ethiopia, na kikubwa pia ambacho kimemweka Ethiopia mtu mzima Jeshi ni kwa ajili ya kuweza kufanya collab na mtu mzima Yared Negu, moja kati ya wasanii ambao wana mafanikio makubwa nchini Ethiopia, ambao wameweza kuibadilisha game ya muziki wa Ethiopia na kuifikisha ile sehemu ambako game linastahili kufika. Kwa hiyo ni hatua nzuri moja kwa mtu mzima Jeshi kuweza kufika hatua hiyo, na tunampongeza sana kwa kila hatua ambayo amekuwa akiipiga, kutokana kwamba ni wakati ambao amekuwa akipambania game la muziki wa Bongo Flava. Na album ya mtu mzima Jeshi ni moja kati ya album ambazo zinazidi kufanya poa this time around. Namzungumzia album ya Ice Cream ambayo iliachiwa Novemba 5. Mpaka this time around ni moja kati ya album ambazo zina mafanikio makubwa. Nikizungumzia albamu hiyo, nazungumzia ngoma, album ambayo ina ngoma kama vile Mtaje, ngoma kama vile Always, ngoma kama vile What Do You Miss, ngoma kama vile Mdomo, ngoma kama vile Dunia. Ni moja kati ya album ambayo imesheheni nyimbo zote hizo na inazidi kufaa vizuri kwa digital platform. Ripoti tulionayo, stream zaidi ya milioni 3 zimeshahusika kwenye mtandao wa Audiomack, lakini kwenye mtandao wa Boomplay pia stream zaidi ya milioni 3 zimeweza kudondoka. Kwa hiyo unaweza ukaona the way ambavyo Harmonize wakati ambao ameweza kujitoa kwa namna moja ama nyingine kuweza kuitendea haki game ya muziki wa Bongo Flava na kuweza kuifikisha kule ambako game inastahili kufika. Bana, I got no more words but what I can say, what I expect from you, nategemea kwamba na maoni yako utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. But I told you before kwamba tayari ameshabahatika kuachia video moja kutoka katika albamu yake ya Afro East, na hii ni video namba 2 katika albamu hiyo. Ni video ya ngoma ya Outside, moja kati ya ngoma ambazo zinazidi kutake over kwenye game la muziki wa Bongo Flava. Mpaka nazama mitamboni watu zaidi ya 765,000 wameitazama, ukiwa imetengenezwa na director kutoka nchini Nigeria ambaye anafahamika kama TG Omol. Ni moja kati ya video safi kabisa. Tunapenda kutoa shout nyingi kwenda kwa Harmonize, shout nyingi zienda kwa TG Omol na watu wengine pia ambao wamekuwa wakishughulika na muziki wa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkarim kwa kuhakikisha kwamba wanafikisha ile sehemu ambako muziki wake toka ajenda katika record label ya WCB Wasafi ya Mnyama Mkali Diamond Platnumz The King Seze Chibudi Chibudenga, muziki wake unafika ile sehemu ambako umekuwa ukistahili kufika. Bana, nategemea maoni yako. Baragara no more words what I can say na sign out. Boom shakala.